Asante sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni tena ndugu jamaa na marafiki ambao mmekuwa mkifuatilia Samauvet Media, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na sehemu mbalimbali. Kama ilivyo ada yetu, mimi kwa jina naitwa Mwalimu Damian Joseph Semba, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mafinga mjini. Tumekuwa tukiwa tunaendelea mwendelezo wetu katika mada zetu kuhusu masuala ya uongozi. Tusema jana kwamba uongozi ni kipawa ambacho mtu hupewa na Mwenyezi Mungu, na kipawa hiki huwa anakuwa nacho kwa ajili ya kucontrol hisia za watu wengine. Huo ndio uongozi, lakini sio utawala. Utawala ni kuswaga watu mla bora liende, lakini uongozi means that kuonyesha watu kwa vitendo kile kinachotakiwa kufuatwa katika maisha. Na tulijaribu kuona kwamba uongozi mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Nikajaribu jana kusema hata katika jamii zetu, kuanzia pale bustani ya Eden, wakati Mungu anaumba mwanadamu, lazima pale alimweka mtu kuwa kiongozi. Lakini pia katika kitabu kile cha Kutoka, Musa anaelezwa sifa za mtu anayetakiwa kuwa kiongozi. Leo hii tunaendelea mada hiyo hiyo kuendeleza vizuri ili tujue hivi hawa viongozi waliopo ni kweli ni viongozi ama ni watawala. Na siongei mtu mwingine yote, mimi naongea juu ya kiongozi. Mradi wewe ni kiongozi, ujipime na kujiweka kwenye nafasi hizi ambazo mimi nitakuwa naendelea kuongea. Je, wewe ni kiongozi? Au kama unaona sifa hizi uwezekano ukawa hauna, basi maana yake ni kwamba wewe utakuwa umekosa sifa za kuwa kiongozi. Nitatoa mifano kadhaa kutoka kwenye maandiko matakatifu, kwa sababu huko nahisi hata Qur'ani, Biblia zote zinajaribu kusisitiza sana na kueleza viongozi wanatakiwa kuwa namna gani. Tukisoma katika Biblia, kitabu kile kitabu cha Daniel, kisoma sura ya 4. Leo nimeona baada ya kujifunza vizuri sana ile sura, nikaona ntuje tushiriki pamoja muone namna gani Mungu anavyosema juu ya viongozi. Kulikuwepo huyu bwana Nebukadneza alikuwa ni mtawala katika taifa la Babeli. Hili taifa la Babeli lilikuwa kama unapokuwa kiongozi wa Babeli means that unakuwa ni kiongozi karibu wa dunia nzima. Maana kipindi hicho mtawala alikuwa ni mmoja tu. Na huyu mtawala kwa kweli aliongoza watu wake vile alivyoona yeye inafaa. Siku moja Nebukadneza aliota ndoto. Ndoto yake aliona kwamba kuna mti mkubwa ambao umemea katikati ya eneo ambalo yeye alikuwa anaishi, na ukawa umepanda sana mpaka juu mbinguni. Nebukadneza hakuelewa maana ya ule mti, na hivyo aliwaita wasaidizi wake. Unajua unapokuwa kiongozi unakuwa una wasaidizi. Akaita wasaidizi wake ili waweze kumsaidia kutafsiri ile ndoto ilikuwa ina maana gani. Akawaita wachawi, akaita wanajimu, akawaita watu mbalimbali ambao aliwaamini ya kwamba hawa wanaweza wakawa ni washauri wangu wazuri katika masuala ya utawala katika taifa hili la Babeli. Kwa bahati mbaya sana, wale aliokuwa anawategemea hawakuweza kumshauri wala kumtafsiria ile ndoto vizuri kama alivyokuwa anataka. Na hivyo maamuzi yake yalikuwa kwa sababu wanashindwa kutafsiri ile ndoto, basi kulikuwa kuna adhabu lazima iwapate. Lakini katika taifa lile kulikuwa kuna vijana wachache ambao walikuwa wenyewe hawakujulikana sana. Inawezekana kama sisi tusivyojulikana sana, nao hawakujulikana sana. Kwa kutokujulikana kwao, lakini walikuwa wana kitu Cha kuweza kumsaidia mfalme aweze kutawala nchi ya Babeli vizuri. Na pia kwa kuwa Mungu alikuwa ameweka vitu kwao, alitaka wale watu waweze kujua vizuri nini maana ya uongozi katika jamii. Kwa hiyo Nebukadneza ikabidi aseme, hebu basi niitieni wale vijana kina Daniel. Daniel ambaye alikuwa anaitwa Belteshaza akaitwa kwa ajili ya kwenda kuitafsiri ndoto ya mfalme. Mfalme akaelezwa ile ndoto na Daniel vizuri kabisa kwamba wewe mfalme, ule mti ulioona umepanda juu sana, umekuwa umejineemesha, una kila kitu, una mali, majumba makubwa unayoyaona haya, pesa nyingi, dhahabu, almasi, fedha, shaba, vyote vinavyoonekana hivi vinaonekana kwamba alikuwa anakueleza, Mungu anakueleza wewe mfalme kwamba wewe ndo ule mti, wewe ndo ule mti. Kwa sababu Nebukadneza alichokuwa amehofia, kwa sababu inaonekana kulionekana kuna nguvu kutoka juu mbinguni ambazo zilikuja zikaukata ule mti. Baada ya kuukata ukatupiliwa mbali na kishina chake kikapigwa cheni, kikapigwa pingu, kwa sababu yawezekana utawala wake haukuwa umepatana na mapenzi ya Mungu. Hivyo alichojaribu Daniel ni kumweleza mfalme kwamba bwana, wewe ndiwe, lakini sikiliza mfalme, Mungu ameamua kukujulisha ule mti ulioona kwamba umekatwa, basi ni wewe mfalme, ambayo wewe kwa kweli kabisa katika utawala wako hutoendelea tena kuwa mtawala. Baada ya muda si mrefu utachukuliwa, utapigwa ugonjwa wa ajabu, utakwenda kuishi polini kama mnyama kwa muda wa siku, kwa muda wa miaka 7. Na chakula chako hutokula chakula ulichojikusanyia mahali pako ikulu, fedha, dhahabu, hivyo vyote vitakusaliti, havitakuwa na thamani tena na wewe, kwamba wewe mfalme utaondoka kwenye kiti chako. Mfalme alisikitika sana baada ya kupata ile taarifa. Baada ya hapo akaondoka. Alipokuwa akiondoka akielekea sehemu zingine, akiuangalia ule mji wa Babeli ulivyo mzuri, ulivyopambwa, una matunda, una dhahabu, una almasi, una fedha, pia ana familia. Akatamka maneno haya ya kwamba hivi kweli huu mji mzuri ulivyopambwa vizuri hivi, si mimi niliye uwezesha? Si mimi niliye ujenga? Baada ya hapo, wakati maneno yale yakiendelea kuwa mdomoni mwake, ghafla alishangaa akili yake ilipotea na akageuka kuwa na tabia kama za ng'ombe, akageuka kuwa kama tabia za mnyama. Hakuweza tena kukaa ikulu. Makomando walinzi wake wakaanza kushangaa, mwanaume ambaye alikuwa anatawala nchi ya Babeli leo amegeuka anatembea kama ng'ombe na analia kama ng'ombe. Uwezo wake wa kufikiri umetoweka. Watafiti mbalimbali wakasema, wanasema Mfalme Nebukadneza alipigwa ugonjwa, gonjwa lile linaitwa idiopathic. Idiopathic ni unknown cause. Kwamba idiopathic ni unknown cause. Unknown cause means that alipata ugonjwa ambao kilichosababisha hakikujulikana.
Kwa hivyo mfalme akatoweka, akaenda kukaa porini na wanyama kwa muda wa miaka 7. Alinyeshewa mvua kwa miaka 7, akaishi kama mnyama kwa miaka 7. Sasa kilichomfanya Nebukadneza aweze kuishi maisha haya na ufalme wake utoweke kilikuwa ni nini? Danieli anasema kwa mfalme, mfalme hutokuwa mfalme tena mpaka pale utakapojua ya kwamba moja, falme zote na mamlaka zote hutoka kwa Mungu. Mtu hawezi kuingia madarakani kwa nguvu yake yeye mwenyewe, hiyo haipo. Lazima tufahamu ya kwamba mamlaka yoyote duniani, ukiona umeruhusiwa kukaa kwenye kiti, ujue ya kwamba hicho kiti si wewe kwa nguvu zako umekipata, bali ni kwa sababu Mungu ameruhusu uweze kukipata. Hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akasema mpaka dhambi zako utakapoziacha dhambi zako. Sasa hapa pia nitaka tufahamu kwamba kwani dhambi ni kitu gani? Maana dhambi ni uovu. Sasa tunaposema uovu ni nini? Tusema uovu ni kwenda kinyume na matarajio ya watu wengi. Viongozi wengi wamekuwa wakienda kinyume na matarajio ya wale wanaowaweka madarakani, ya wale wanaowapigia kura, wanakwenda kinyume chao. Baada ya kwenda kinyume chao, huwa wanajisahau ya kwamba wa sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo Mungu kama aliruhusu wewe uingie madarakani kwa sauti ya Mungu, unatakiwa kuyatekeleza.